Haya, leo ni Jumapili, Jumapili iliyotulia, Jumapili takatifu kabisa, Jumapili ya ibada, Jumapili ambayo ni njema kwa watu wengi sana hapa duniani, lakini pengine ikaja kuwa mbaya kwa mashabiki wa Manchester United kwa sababu kama wanakwenda kupoteza leo, maana tunakuwa tunaizungumzia United ambayo inawania kuanza kukimbizana wale ambao wanashuka daraja. Kwa hiyo pengine leo siku kama mbaya kwa mashabiki wa United, lakini itakuwaje? Mimi hapa Crian Sports pia nakwenda kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Leo pana game nyingi sana, game za kutosha zaidi ya game 85 duniani kote, lakini miongoni mwa game hizo zote mimi nakuchagulia game nane ambazo hizi unaweza ukazitabiri hata ukawa na dira kwamba nini kinaweza kutokea. Pale nchini Uingereza pana michezo yote miwili ambayo inaweza kutabirika. Liverpool atakuwa na kibarua dhidi ya Wolves, atakuwa nyumbani pale Anfield, lakini pia vijana wa Tottenham Hotspur watakuwa uwanjani kwao wakimpokea Manchester United. Lakini pia pale nchini Hispania pia pana michezo ya kutosha, lakini pale nchini Hispania sio pa kugusa kutokana na aina ya mechi ambazo zinachezwa siku ya leo. Lakini pale nchini Italia pia pana game. Kama unavyojua Inter Milan atakuwa na kibarua dhidi ya Juventus ambaye yupo nyumbani pale Turini, lakini pia pana game ya Roma dhidi ya Parma. Kwa hiyo ni game ambazo sio za kugusa, ni game ambazo naacha tu wao wacheze. Lakini pale nchini Ureno pia pana game moja kati ya game pia ambayo inatazamwa zaidi kwa siku hii ya leo kwamba pengine FC Porto na Braga nani anakwenda kukaa ile nafasi ya tatu. Kwa hiyo wanawania nafasi ya tatu, FC Porto ataanza kucheza saa 3, atakuwa kikichapa dhidi ya vijana wa Farense. Lakini pia vijana wa Braga wao watakuwa na kibarua dhidi ya Victoria, ambapo hao wote wawili Braga pamoja na Porto watakuwa ugenini. Hizo game mbili zote nitakuchambulia hapa bila shaka yoyote. Lakini pia hapo ni nchini Ureno, tunakwenda pale nchini Ubelgiji, vijana wa Union Saint Gilloise watakuwa uwanjani pia. Wao wanakwenda kuishaje game yao inakwenda kuwaje? Hapa pia mimi nitahakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Licha ya kuwa pale pia pana game nyingi, Genk pia Gent I mean atakuwa uwanjani, lakini game ambayo mimi nimekuchagulia ni game ya vijana wa Union Saint Gilloise USG. Lakini pia ukiachana game hiyo ya pale nchini Ubelgiji, lakini pia pale nchini Uholanzi pana game pia vijana wa Ajax watakuwa nyumbani pale wakikiwasha, lakini pia vile vijana wa Heracles, lakini pia vijana wa Twente watakuwa nyumbani dhidi ya Waalwijk. Waalwijk anakwenda kufanya nini? Twente anakwenda kufanya nini? Twente akishinda anakwenda wapi? Yote hapa kwa Crian Idriss, Crian Sports, na kwenda kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nabaki na mimi mpaka mwisho, hakikisha kwamba huondoki na ita washikaji tu discuss game zetu nane ambazo pengine zikawa zinatabirika na tukapata chochote kitu. Twende kwenye games. Haya, tunaanzia pale kwa vijana majogoo wa jiji Liverpool pale Anfield. Vijana wa Wolves watakuwa na kibarua kama unavyokumbuka mara ya mwisho Wolves kushinda ilikuwa ni mwaka 2023 alipombamiza Liverpool mabao 3-0 akiwa nyumbani kwake pale Wolves. Sasa vijana wa Wolves leo bwana, kama ilivyokuwa changamoto kwa siku zingine kupata ushindi pale Anfield, pengine na leo pia ikawa hivyo hivyo, ikawa changamoto kwao kupata ushindi mbele ya vijana wa Liverpool ambao tayari wameshasare game iliyopita, lakini pia wanahitaji kuendelea kujisimika pale kileleni kuhakikisha kwenye mbio za ubingwa msimu huu wao wanakuwa wa kutazamwa zaidi. Kwa hiyo pengine leo Liverpool akapata ushindi mzuri, lakini pia kupata magoli kwa Liverpool mawili na kuendelea ni kitu ambacho lazima kitatokea, lakini kwa kugaranti, kwa sababu hata pale pale Anfield kupata magoli matatu kwa Wolves imekuwa changamoto kwa Liverpool. Kwa hiyo leo guarantee ni mechi nzima itoe magoli mawili, mechi nzima itoe magoli mawili, Liverpool double chance au Liverpool pia apate goli, ni option ambazo zote hizo lazima zitakuwa na possibility kubwa ya kutokea. Kwa hiyo tunamaliza hivyo, mechi nzima itoe magoli mawili. Haya, tunakwenda pale London, vijana wa Tottenham Hotspur watakuwa na kibarua dhidi ya United, Manchester United ambao tayari wanahitaji kutoka kwenye danger zone ya kushuka daraja sasa angalau wapande pande mpaka nafasi za juu juu. Sasa inakwenda kuwaje kwa vijana wa Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur? Game zao nyingi zimekuwa zikitoa magoli ya kutosha kutokana na aina ya mifumo ambayo wanacheza. Kama utakumbuka United kwa sasa hivi amekuwa anatumia mfumo wa back 3, lakini pia anatumia midfield 4 na mbele wanakuwa watatu. Lakini vijana wa Tottenham Hotspur wao wanatumia wachezaji wanne mbele ambao hao sasa muda mwingi wanaacha magepu kwenye eneo la katikati ambapo wanatumia midfielder mbili tu. Kwa moja kwa moja mifumo yote miwili United atakuwa na uhuru eneo la katikati, lakini pia vijana wa Tottenham Hotspur kwenye eneo la United kule mbele wanakuwa wamejaa kutosha. Moja kwa moja ni game ambayo GG ni kitu ambacho hakizuiliki, lakini pia magoli mawili kuendelea ni kitu ambacho kitakuwa hakizuiliki. Kwa hiyo game hii pia 2 goals na kuendelea over 1.5. Pale nchini Uingereza bwana, game zote zote mbili nimeshazimaliza kama hivyo, zote zikitoa magoli mawili tu, usiwe na tamaa. Sawa, tunakwenda tunahama hapo sasa. Uingereza tumemaliza.
Pale nchini Uholanzi game zetu tulizochagua ni mbili, licha kuwa NEC Zwolle pia wapo uwanjani, lakini game ambayo nimekuchagulia mimi ni game ya Ajax dhidi ya vijana wa Heracles, lakini pia game ya Twente dhidi ya vijana wa Waalwijk. Waalwijk atakuwa ugenini pale kwa vijana wa Twente. Kama juzi nilivyokuwa nimewambia kwamba Twente wakiwa nyumbani kwao wanakuwa wagumu sana na wamekuwa wakitafuta magoli dakika 15 za mwanzo, yani wanakuwa na pressure kubwa sana hasa wakiwa pale kwao. Kwa hiyo moja kwa moja leo pia wanakwenda kupata goli vijana wa Twente, lakini pia double chance pia inakuwa inawahusu. Kwa hiyo Twente double chance, Twente apate goli, hapo tunakuwa tumemaliza. Haya, na kwenda game ya Ajax dhidi ya vijana wa Heracles. Heracles atakuwa ugenini, Ajax yupo nyumbani, na pengine Ajax leo anahitaji aionje ile ladha kukaa kileleni, kwa sababu kama anapata ushindi maana yake ana overtake PSV anakaa kileleni pale. Kwa hiyo Ajax leo atapambana kilivyote vile ahakikishe kwamba anaweza kupata ushindi na kukaa kileleni. Kwa hiyo moja kwa moja Ajax anakwenda kupata goli, lakini pia mechi nzima kutoa magoli mawili ni kitu ambacho pia ni voluntary. Kwa hiyo Ajax apate goli, double chance kwa Ajax, lakini pia mechi nzima itoe magoli mawili. Ni option zote tatu ni option nzuri, wewe chagua ambayo unaitaka. Kwa pale nchini Uholanzi na kuwa nimemaliza kama hivyo. Twente pia hata kama akipata ushindi unajua hawezi kumkuta AZ Alkmaar ambaye yupo nafasi ya tano. Kwa hiyo mambo bado kwa Twente ni magumu, msimu ujao anahitaji kushiriki mashindano ya kimataifa. Haya. Tunakwenda pale nchini Ureno. Ureno pia pale pana game karibia nne, lakini mimi nimekuchagulia game mbili. Game ya FC Porto dhidi ya vijana wa Farense ambao Porto atakuwa ugenini, lakini pia vijana wa Braga watakuwa ugenini dhidi ya Victoria. Victoria imekuwa ni timu ngumu sana, lakini leo Braga kama unavyojua Braga anahitaji, Braga na Porto wote wanagombania nafasi ya tatu. Wana pointi sawa, lakini sema tu Porto ana magoli mengi. Kwa hiyo kama leo Porto anakwenda kusare, alafu Braga anakwenda kushinda, maana yake Braga ana overtake anakaa nafasi ya tatu, kitu ambacho Porto sidhani kama anaweza leo akakikubali. Kwa hiyo Porto atapambana kivyovyote vile, goli atapata. Kwa hiyo sisi kwenye ile mechi kwa sababu ya pressure zake tutaweka apate goli. Porto atapata goli dhidi ya vijana wa Farense. Lakini pia Braga naye sababu mechi ya Porto inaanza itakuwa saa 3, lakini Braga itakuwa saa 5. Kwa hiyo Braga atakapoona kama Porto ameshinda au pia amepata goli au mechi nzima imetoa sare, yeye ataongeza nguvu zaidi. Yaani matokeo yote ya Porto yatamuongezea nguvu Braga ya kutaka kupata ushindi pia. Kwa Braga pia kupata goli itakuwa ni kitu ambacho nini voluntary. Braga na Porto wapate tu magoli. Sio lazima wapate washindi wala double chance, ila wapate tu magoli. Lakini hata double chance pia kwa Braga na double chance kwa Porto pia ni jambo jema. Hapo nchini Ureno pia nimemaliza. Haya. Game zetu mbili za kumaliza kazi ni game kutoka pale nchini Uturuki lakini pia Ubelgiji. Ubelgiji pale vijana wa Union Saint-Gilloise wao watakuwa uwanjani wakikichafua, lakini pia pale nchini Uturuki vijana wa FC Fenerbahce wao pia watakuwa nyumbani tena wakihakikisha kwamba wanakiwasha ipasavyo. Sasa vijana wa Union Saint-Gilloise watakuwa na kibarua dhidi ya vijana wa Mechelen. Vijana wa Mechelen pia na Union Saint-Gilloise game zao zimekuwa 50-50 sana, yani yeyote anaweza kashinda, yeyote anaweza kasare hivi na hivi, mambo yakawa magumu. Lakini kwa sasa hivi Union Saint-Gilloise amekuwa akifanya vizuri, game zake tano za mwisho zote amefanya vizuri, lakini vijana wa Mechelen wao wamekuwa na changamoto kidogo. Kwa moja kwa moja Union Saint-Gilloise wanakwenda kupata goli akiwa nyumbani pale. Option ya kwanza hiyo, Union Saint-Gilloise apate goli, lakini pia Union Saint-Gilloise double chance pia ni jambo jema sana. Kwa hiyo Union Saint-Gilloise double chance au Union Saint-Gilloise apate goli. Haya, hapo nimemaliza. Haya, hapo nchini Ubelgiji. Tunakwenda pale nchini Uturuki. Uturuki pale pana game nyingi, lakini game ambayo tumeichagua sisi ni game ya vijana wa Jose Mourinho, game ya Fenerbahce. Fenerbahce atakuwa na kibarua dhidi ya vijana wa Kasimpasa. Bonge moja la jina. Napendaga sana hilo jina, ni mji mmoja upo kule nchini Uturuki. Kwa hiyo vijana wa Kasimpasa leo pengine mambo yakawa magumu kwa vijana wa Fenerbahce, vijana wa Jose Mourinho, na Dzeko atahakikisha leo wana deliver magoli mengi sana. Kwa hiyo pengine Fenerbahce akapata ushindi wa magoli hata matatu mangapi, lakini kwa guarantee sisi tunamlinda Fenerbahce double chance. Fenerbahce hawezi kupoteza mchezo wa leo. Fenerbahce aidha asare au apate ushindi, lakini option nyingine ya mwisho ni Fenerbahce kupata goli. Yes, goli moja tu, sababu Fenerbahce mechi zake nyingi naona anashinda za ugenini huwa anashinda 1-0. Kwa hiyo hata hii pia pengine akapata goli, vijana wakashikilia bomba. Kwa hiyo double chance kwake ni jambo zuri, lakini pia apate goli pia ni jambo zuri sana. Hizo ndio game zangu nane za siku hii ya leo ambazo nimekutabiria, ambazo pengine zina possibility ya kutokea. Nitakurudia tena. Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur mechi zima itoe magoli mawili bila atakuwa na longolongo. Liverpool pia pamoja na Wolves mechi pia itoe magoli mawili, magoli mawili kwa Uingereza, hapo ndo tumemaliza. Lakini pale nchini Uholanzi Ajax apate goli au Ajax double chance pia mechi nzima kutoa magoli mawili ni option nzuri sana. Lakini pia vijana wa Twente wao wapate goli na double chance tu, magoli mawili sikushauri sana kwa sababu vijana wanaweza kashinda 1-0. Hiyo ni game ya nne. Game ya tano ni pale nchini Ureno, vijana wa Porto wapate goli, lakini pia vijana wa Braga dhidi ya Victoria, vijana wa Braga pia wapate goli. Hata kama wanakwenda kupoteza, lakini najua Braga na Porto leo lazima watascore kutokana na ile pressure Kuhitaji kuwania ile nafasi ya tatu. Haya, hizo game ya sita hizo nimekutajia hapo. Game nyingine nilikutajia ni vijana wa Union Saint Gilloise kutoka pale nchini Ubelgiji, wao watakuwa nyumbani wapate goli dhidi ya vijana wa Mechelen. Lakini pia game ya mwisho kabisa ni game ya Fenerbahce dhidi ya vijana wa Kasimpasa, ambapo Fenerbahce double chance, Fenerbahce apate goli. Hizo ndio game nane ambazo zinatoa odds 2 point kadhaa, ishi nazo kwa siku hii ya leo. Yalotokea jana, yalotokea juzi, yalotokea siku nyingine, achana nayo, jali yajayo. Lakini pia kitu kingine ambacho nakushauri hichi hichi hapa nakupatia special ni kwamba jitahidi sana pia kutia live. Unajua live zinasaidia sana sababu live na umeona kwamba labda first half mechi imetoa goli moja, watu wanarudi uwanjani, labda Wolves ndio hivyo wanaongoza. Unajua Liverpool pressure kipindi cha pili lazima anakwenda kupata magoli mawili, una stake live pia ni jambo zuri sana. Live ndio vitu ambavyo pia vinaokoa sana kwenye mkeka yetu, lakini pia kiwango cha kustake pia kiwe kidogo, ili hata maumivu yasiwe makali. Unajua hata kama unachomwa sindano angalau ile sindano iwe nyembamba, ndio maana hata sindano aliweka ikawa nyembamba sana, unavochomwa hivi angalau usiumie licha kuwa inakutoboa. Kwa hiyo hata pia kwa muhindi stake taratibu, hata kama unaumia angalau hata siku unapokuwa umemuotea angalau iwe ina balance kiwango ambacho unaingiza na kiwango ambacho unapoteza. Hapa kwa Crian Sports ndo kama hivyo, game zetu za leo ndo kama hizo, ishi nazo, kodi zipo mwishoni hapo, enjoy na hakikisha kwamba unaita na washikaji. Crian